Na katika mwaka mmoja pekee uliopita ni kwamba takriban watu 81 wameuawa kwa kupigwa risasi katika mzozo unaoendelea kwenye mpaka wa kaunti za Meru na Isiolo. Miongoni mwa waliofariki ni askari watano wa akiba ambao waliajiriwa mwezi Disemba mwaka 2023 ili kutuliza mvutano unaoongezeka kutoka kwa jamii zinazopigana pande zote za mpaka zilizokumbwa na matatizo. Sasa inaibuka kwamba baadhi ya polisi wa akiba 140 walioajiriwa wameacha kazi huku wakiitaja kazi yao kuwa ni moto ama ni wito wa kikatili na usio na shukrani. Ripota yetu Margaret Kimathi alizuru kaunti ya Meru na sasa anaripoti kuwa mashambulizi hayo yanatishia kugeuza eneo hilo kuwa uwanja wa mauaji. Tazama.
Milima yenye miti mingi na hewa inayopeperushwa na mlio wa ndege inatukaribisha kwenye mpaka wa kaunti za Meru, Isiolo na Samburu. Ni mandhari ya kutazama. Ila katika mandhari haya yanayovutia macho na fikra, ni pango la vifo lililoacha wenyeji na simulizi za kusikitisha. Ni maficho ya wahalifu waliojihami ambao kwa miongo kadhaa wamekuwa wakitekeleza uvamizi katika kaunti ndogo nne kaskazini mwa Meru, wakiwatishia wakazi na kuwaua na kuwaibia mifugo. Wizara ya Usalama imekuwa ikiweka mikakati kadhaa ili kukabiliana na suala la ukosefu wa usalama katika eneo hili, ambayo ni pamoja na kuweka amri ya kutotoka nje katika kaunti jirani za Isiolo na Samburu na kuajiri polisi wa akiba. Lakini katika kipindi cha mwaka mmoja uliopita, hali imekuwa si hali kwa polisi hawa, huku wakiachwa wakihangaika kutokana na swala la ukosefu wa usalama.
Nilipigwa risasi ya mkono hiyo ili
Sabari Kobia ni miongoni mwa polisi wa akiba 140 walioajiriwa Meru mnamo Disemba mwaka 2023. Alifurahi kujiunga na mpango huo, lakini alipokuwa akielekea nyumbani siku hiyo, hakujua ni maisha ya aina gani yanamgoja. Hakujua kamwe kwamba bunduki aliyopewa ndio ilikuwa mwanzo wa safari yake ya dhiki. Siku mbili baadaye, uvamizi ulitokea na mwenzake akauawa.
Saturday tukaenda kwa vita. Mmoja akauliwa, njama ingine inaitwa Njafeti akauliwa. Tunaanza hiyo vita, tunaanza ya kesho, kesho kutwa, kesho, kesho kutwa. Njama ingine inaitwa hiyo Martin anapigwa risasi ya mguu lakini ako hai. Alafu tunakaa, kuna njama ingine ya Tigania ya NPR alipigwa, walikuwa wawili wa NPR wa Tigania. Mmoja anaitwa Simon na kuna mwingine tunaita Limbo. Hawa walipigwa saa hii ni hawaendi kila mahali.
Licha ya polisi wa akiba kujua maeneo wanayolinda vizuri, mara nyingi hujikuta kwenye vita vikali dhidi ya majambazi wenye silaha nzito. Hivi ndivyo ilivyokuwa kwa Kobia na wenzake wawili. Waliviziwa na kundi la majambazi ambao walitorosha mbuzi zaidi ya 200. Anasimulia kisa hicho katika mapigano ya saa 4 na wavamizi.
Kulikuwa Saturday tarehe 14. Siku hiyo tulikuwa NPR 3. Kulikuwa kunanyesha sana, tulikuwa chini ya ng'ombe, tulikuwa tunalinda. Siku hiyo kunanyesha, tukasikia marisasi upande ya juu ya kambi. Alafu tukapanda hiyo barabara ya kambi. Kabla tupige kwa kambi, tukiangalia kambi ndio ile, alafu tukasikia marisasi, tukaona ng'ombe inateremkia hapo, ilikuwa na andui watu 13 wale walikuwa nazo. Kukuja wanaanza kutuchapa na nyuma. Tunapigana na hao wa mbele na wa nyuma, alafu hao wa nyuma walitufinyilia sana. Sasa hiyo walinipika, wakanipika, nikaanguka. Kuanguka mimi nikaona nimepikwa, mkono inafunjika, matumbo ametoka. Alafu nikaanza saa hiyo kutoroka na bunduki yangu. Nikaingia nikakuta kalaka kidogo hapo, nikaingia kwa hiyo laka nikaanguka, nikalala na mgongo hivi. Alafu hiyo watu maandui anakuja na ng'ombe, walinipita mahali niliko mimi. Tu nakaa, walipita na ng'ombe, mimi nakaa. Saa hiyo nashukuru natoa nguo, narudisha ile matumbo kwa tumbo, alafu nikatoa chati, Nikafunga. Kufunga, alafu nafunga hapa na mkono, nachukua bunduki naamka naye, alafu nikatoka kwa hiyo kalaka, nikashindwa na kuenda, nikaanguka hapo, nikalala hapo.
Risasi moja tu.
Ilikuwa moja tu, nilipigwa na nyuma.
Katika mwaka mzima wa huduma, baba huyo wa watoto wanne anasema wamelipwa mara moja tu shilingi 20,000 ambazo bado hajapokea kutokana na tatizo la laini yake ya simu.
Mimi tulilipa 20,000. 20,000 mwezi wa saba kulikuwa tarehe 21 tuliwekewa, lakini zangu ilileta shinda yote, hiyo yangu 20 yote ilileta shinda kwa sababu ya line. Wakati tuliambiwa tupeane namba ya simu, nilipeana ya simu, si ya kujua hapa ni ya pesa, nilipeana. Alafu wakati tuliambiwa ni ya pesa, kupeleka ile namba yangu ya Safaricom, alafu nikaambiwa nishughulikiwe, wa confirm pale kama itumwe kule Nairobi, alafu iconfirm. Mpaka saa hii nimengoja sijapata. Hakuna mtu mwingine anashughulikia mimi. Hata serikali hakuna mtu, hakuna hata serikali kushughulikia mimi ama kupikwa simu kuulizwa ati unapikwa wapi, unapikwa wapi. Ni sio ni askari walikuwa, sio ni watu wa maua ama ni CID walikuja, wakakuja wakanikuta hospitali, wakakuja wakaniuliza majina, nikawaambia, wakaniuliza uliokuwa bunduki, nikawaambia niliokuwa bunduki. Alafu ile namba yangu ya kazi wananiitisha hiyo namba yangu ya kazi wakiandika, nikaeleza vile kulikuwa, alafu wakaenda. Sasa hii mimi hata kutembea kutoka kwa manduka hapo ni shinda, kwa sababu naenda naanza kutetemeka kwa sababu ya tumbo hana nguvu, kuenda ni nguvu, ni ngumu. Alafu kula chakula yenyewe ni shinda, kwa sababu chakula hizi chakula ngumu ngumu mimi siwezi kula kwa sababu ya tumbo. Mimi nakaa hivyo tu, nakaa nyumbani hapo tu, kama bibi yangu anaenda anakuja na anatafuta bila anatafuta tu anakuja ananipea.
Polisi hawa hukaa usiku mrefu kwenye baridi, mbali na familia zao, huku wakijitahidi kulinda jamii zao. Hawana magari ya doria na wanategemea pikipiki za kukodi ambazo hulipa kutoka mifukoni mwao kila wanapopokea dharura.
Mimi kupona nikipona nikipata nguvu nafikiria tu kutafuta kazi nyingine ya kufanya. Kwa sababu sasa nitafanya kama kazi hiyo, kazi ya mifuko nitafanya aje? Hiyo wenye mifuko hawatulipi, serikali hawatulipi. Nikikaa msituni bila kulipwa, kama watoto wangu watakula nini ama wasome na nini? Na sina pesa, sina mali, sina nini, ni hiyo kazi nategemea.
Nyuso zenye huzuni zinatukaribisha nyumbani kwa marehemu Joel Bariu. Wake zake wawili Pauline Kadha na Julia Kanini wanatatizika kufiwa na mume wao na baba wa watoto wao 11 ambaye alikuwa tegemeo kuu. Joel alikuwa afisa wa kutekeleza sheria katika kaunti ya Meru na kiongozi wa polisi wa akiba 140 waliopo katika mikoa ya Nyambene na Buuri. Joel aliuawa kwa kupigwa risasi Septemba mwaka huu pamoja na polisi mwingine wa akiba na mchungaji. Watatu hao walivamiwa na kuuawa kwa kupigwa risasi katika eneo la Dhanaki, takriban kilomita 5 kutoka kambi ya GSU ya Kinisa, huku wakijaribu kuokoa ng'ombe 144.
Alitoka tu akaenda, tukamgoja, ikafika saa 1 ya usiku, tukampigia simu akawa mteja. Tukaanza kupigia wenye walikuwa nao, hawakutuambia kitu, walikuwa wanatuambia tu Joel atakuja. Tukalala usiku wote. Asubuhi yake tulipoamka hakukuja. Tulipoenda kumtafuta huko Njangwa, tuliambia ati ameuawa. Kwa hivyo alilala huko, hakuona mtu wa kumshughulikia. Alilala usiku wote na mchana karibu wote. Walimwendea mwendo kama saa 8 hivi. Sasa Joel alikuwa mtu wa bidii. Hata alipoitwa na serikali alikuwa anaitika, alikuwa NPR, amefanya kazi kwa miaka 10. Nilikuwa naona akiitwa mahali hata anaenda kwa kazi haraka. Sasa sisi tumeanza na watoto, Hata siku ya mazishi walikuwa huko county commissioner na wakubwa wengine walisema watasaidia, lakini kutoka hiyo siku hawajawahi hata kutupigia simu wakituulizia hata mambo ya watoto.
Sasa sijui kama nitaanzia wapi, kwa sababu ni yeye tulitegemea kwa mkate wa siku na kusomeza watoto. Saa hii sijui kama nitaanzia wapi saa hii, na hakuna mtu wa kutusaidia vyovyote. Aliomba hata ruhusa ili apeleke mtoto huyo wake university, lakini kifo akakufa bila kurudi nyumba kufanya lolote.
Kikundi cha nne kikiongozwa na Koplo.
Polisi wa akiba hujiona kuwa sehemu ya huduma ya kawaida ya polisi. Tofauti pekee ni kwamba wanafanya kazi za polisi bila malipo. John sio jina lake halisi. Amekuwa kwenye kikosi kwa mwaka mmoja. Safari yake pia imekabiliwa na hasara za majambazi. Alipigwa risasi mbili kwenye mapaja yake wakati wa vita vikali na majambazi waliokuwa wamejihami vikali kutoka kaunti jirani.
Kulikuwa mwezi wa tatu tarehe 25 tukateremka kwa chini mahali kunaitwa Bulo, tukakuta majambazi wameenda na ng'ombe 305. Kulikuwa na majambazi wengine walikuwa wamevuka barabara mbele yetu kwenda waangalie venye barabara iko. Saa wakati tunang'ang'ana na wale wako na ng'ombe, saa hiyo tukapata majambazi wengine wako pande ingine, sisi tukawekwa katikati na majambazi. Sasa zile harakati za kumuvu, marisasi inatoka pande ya mbele, marisasi inatoka pande ya nyuma. Sasa wakati ule tunang'ang'ana na wale majambazi, ndio nilipata na risasi kwa mguu, alafu ingine ikanipata mguu ingine, lakini hiyo ikutoka. Alafu mimi kutoka hapo niliokolewa na gari ya CDF. Tangu nipate hiyo injury nimekaa nyumbani, kukaa kwa nyumba miezi 8 bila kuamka. Hakuna kitu. Nilipata pesa mwezi wa 6 kutoka nitoke kwa hospitali. Kutoka hapo niko na watoto wangu, hakuna mambo ya kusoma, mambo ya fee, mimi nashughulika, serikali hakuna kitu imenishughulikia. Unaona sasa ni kung'ang'ana tu nang'ang'ana.
John anasema ni vigumu kuwashinda majambazi hao kwani wanatumia bunduki aina ya SAR-80, AK-47, M16 na bunduki nyingine za kisasa ambazo kwa kawaida hutumiwa na askari wa kigeni wanaokuja kwa mafunzo nchini Kenya.
Unajua serikali inatupeanga marisasi kidogo tu. Unajua hao bandit wanakuja kila unapata mtu ako na 300, si wewe ukiwa na 40. Sasa wakati zile harakati za kung'ang'ana nao, unajua anakutupia marisasi mingi. Wakati anakutupia marisasi mingi, wewe ukiwa unataka kurespond sababu uta respond vyenye anakutupia, unang'ang'ana kurespond pole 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 pole. Sasa hiyo za wale ndio wakati wanatushinda ile nguvu, sababu sisi hatuna vitu vingi.
Tofauti na Kobi ambaye alipokea posho mara moja pekee, John amekuwa akipokea shilingi 10,000 kila baada ya miezi mitatu, jambo linalozua maswali kuhusu jinsi mfumo huo unavyofanya kazi.
Si wote wanapata. Unaweza kaa kuna mwenye anaweza pata this year, this month, alafu wewe unakaa bila kupata, unaweza kaa miezi 3 bila mwingine kupata. Kuna mwenye anaweza kaa hata miezi 6 bila kupata. Inakuwa bahati tu, sijui vyenye serikali inafanyanga. Masilahi yetu serikali itushughulikie vizuri, sababu unafanya kazi kila siku alafu unakaa miezi 3 bila kupata mshahara. Kutoka hapo kuna familia, watoto wanataka kula, watoto wanataka kulipiwa fees school, watoto wanataka mavazi. Unaona zile wakati zote tunang'ang'ana zile mang'ang'ano. Sasa unajua ukiwa unaenda kwa kazi, unaenda kazi asubuhi, kutoka hapo kazi unatoka hapo saa 11 jioni. Kutoka hapo wewe hauna kitu ya kutumia.
Masuala ya marupurupu ya hawa NPR kidogo yamekuwa na changamoto ya kuchelewa, lakini umesikia ya kwamba idara ya polisi, ambayo mimi si msemaji wa polisi, imeanza kuweka mikakati ya kutuma hela hizi moja kwa moja kwa simu, ili ndiposa kule kuchelewa kwa yale malipo ambayo tunaita stipend Iweze kuondolewa mbali.
Aliyekuwa waziri wa usalama wa ndani na naibu rais Kithure Kindiki mnamo mwaka 2023 alibainisha masaibu ya askari wa akiba, akitangaza kwamba polisi hao watapewa bima ya NHIF kwa gharama ya serikali. Kindiki pia aliahidi sare mpya na kuboresha mazingira ya kazi.
Tukitoka training tutalipwa kwa mwezi na tutajengwa kambi hapo Ndumuru, kambi itajengwa na ingine ijengwe pande ya Matabithi na ingine ijengwe pande ya Kiutine, alafu na tupewe ngari, tutakaa kwa kambi na tupewe ngari, alafu na tutalipa kila mwezi, tutalipa na mwezi mwezi. Walisema watatupea 30,000 kila mwezi. Lakini kutoka training hatuyapata kitu, ni hiyo 20,000. Kama shangu si yapata hiyo 20.
Masuala ya afya ambayo inahusu kuuguza majeraha baada ya kuumia, kuna mikakati ambayo the National Police Service itaendelea kuweka ili wawe wamejumlishwa katika ile bima ambayo inawajumlisha maafisa wengine wa polisi. Kwa hivyo mipangilio hii iko kwa sababu changamoto hizi tayari tumekwisha zipata na tunazifahamu.
Mwezi Juni, wafugaji watatu na polisi wawili wa akiba walipigwa risasi na kuuawa katika msako wa majambazi, huku wengine kadhaa wakiachwa wakiuguza majeraha ya risasi. Mnamo Septemba, askari wengine wawili na mchungaji mmoja waliuawa kwa kupigwa risasi na watu wanaoshukiwa kuwa wezi wa mifugo katika kijiji cha Kunja, jimbo la Igembe Kaskazini. Mnamo Agosti, polisi mwingine alikufa wakati wavamizi wanaoaminika kuwa kutoka kaunti ya Samburu walipovamia nyumba yake, wakampiga risasi na kumuua na kukimbia na ng'ombe wawili na bunduki yake.
Tangu mwaka jana tumeibiwa ng'ombe zaidi ya 6,825 na zaidi ya mbuzi 3,400. Na tumejaribu, tumeenda hata tumekutana na former Interior Minister Bwana Kithure Kindiki. Tuna wakati tulikuwa tumekutana na yeye upande wa Tigania West na hatukubahatika, area inaitwa Kibiro. Alituahidi wakati huo kulikuwa kumeibiwa ng'ombe 1,800 hapo karibu na 78 ama karibu mpaka Isiolo na Meru, na watu wakauawa, lakini hatukufanikiwa hata wa leo.
Wizi wa mifugo umekithiri katika kaunti ndogo za Igembe Kaskazini, Igembe ya Kati, Tigania ya Mashariki, Tigania ya Magharibi, Buuri, Isiolo Kaskazini na Isiolo Kusini, huku watu 81 wakiuawa kati ya Septemba mwaka 2023 na Disemba mwaka huu.
Safari hii serikali imeamua wezi wa ng'ombe, wezi wa mifugo waende mbele, nyuma, juu, chini, kulia, kushoto. Safari hii siku zao 40, siku za wizi zimefika mwisho.
Peter Mwenda alipoteza macho yake kwa risasi baada ya kushambuliwa na majambazi. Alikuwa amelala fofofo nyumbani kwake wakati kundi la majambazi lilipovamia nyumba yao usiku wa manane.
Walikuja saa 7 usiku na walikuwa wasita tu, na kile walikuwa wanatafuta ni ng'ombe, na hiyo ng'ombe wakachukua 20 tu na mbuzi 7. Nilikuwa nashuhudia ni nani yako nje, alafu naye akapatulia mimi risasi hapo. Risasi hiyo ni moja, ikaingia upande huu ikatoka upande huu.
Mwenda alikuwa anajitafutia, alikuwa anafanya kazi ya miraa na akapata, akafanikiwa, akawa na mali zake. Siku hiyo alipigwa risasi, hiyo mali yake ilienda yote, akaachwa bila.
Majambazi wamevamia boma hili mara tano katika kipindi cha miongo minne na kuiba mifugo wao. Familia hii pia ilimpoteza baba yake kwa ujambazi.
Kutoka ule wakati saa hii sina hata mahali pa kulala mimi, hata nyumba iliisha. Akwingi hata bibi wangu ameenda, Sababu sina macho, pia watoto wameenda saa hii sikuwa nao.
Amerota mara tano hapa kwangu. Siku ya kwanza walianzia wachukua ng'ombe 25 na mbuzi 17. Mara ingine wanakuja kila kitu ambayo kinaweza kuwa hapa wakati yote wanakuja wakachukuanga. Sasa hapa hata usiku unaona hata hapa ile ninaweka benchi kidogo kidogo hivi, kwa vile tu kuzuia watoto wakae salama wasiendelee kumaliza sisi. Kuyanga tu mahitaji anapewa kila wakati.
Ilikuwa siku nyingine ya huzuni na umwagaji damu katika kijiji cha Tiri. Shambulio lingine la majambazi lilikuwa limetokea. Maisha mengine yalikuwa yamepotea na mifugo kuibiwa. Douglas alinaswa kwenye ghasia hizo na kupata jeraha la risasi mgongoni mwake.
Kulitokea majambazi kijiji, katika kijiji, wakaingia mpaka nyumbani. Hapo hapo tu wakaanza kutupilia risasi. Ndugu wangu akandungwa risasi ya mgongo, ya kifua, ikatokea mgongo. Tukampeleka kuchukua kutoka hapo tulichukua tukampeleka hospitali mpaka siku ya leo. Hakuna msaada tuyapata.
Mnamo Julai mwaka huu, majambazi walisindikiza ng'ombe, mbuzi na kondoo 819 katika uvamizi wa ujasiri ambao ulikuwa na mapigano ya saa kadhaa. Mwenyekiti wa kamati ya amani kaunti ya Meru Charles Kamuibwa anasema uvamizi hutokea haswa baada ya ukame mkubwa, huku wafugaji wakidai wavamizi hao huiba mifugo ili kurudisha mifugo wao waliokufa wakati wa kiangazi.
Hata juzi tumefanya upelelezi ya kutosha, tukapata 4 coordinators ambaye hata tuko na namba zao na majina yao, ambaye hayo majina jana nimepeana kwa serikali, kwa NIS, kwa CID, kwa County Commissioner, majina ambaye yako na namba za simu na wafikia hawa watu. Tunauliza, kwani tuko na serikali ngapi? Ya serikali hii ya Kenya Kwanza iko na mkono mfupi ambaye haiangalii, tukiwapatia ukweli hawaoni hawa watu wako wapi. Kama wakati wa Kibaki alikuwa amesema ng'ombe iwezi kaibiwa iwekwe kwa mfuko kama pesa, na ndio wizi ulikoma wakati wa Kibaki. Saa hii tunauliza, hii serikali iko, kwani ng'ombe ama mbuzi inaibiwa inawekwa kwa mfuko? Mbuzi 300 inaweza enda aje ionekani? Ng'ombe kama saa hii zile tunasema zote ziko Samburu East, zaidi ya ng'ombe 6825 zinajulikana mahali ziko. Tukieleza serikali ni kama haisikii.
Kuongezeka kwa ukosefu wa usalama kulifanya wakazi hivi majuzi kuandamana na kufunga barabara kuu ya Meru Isiolo na kusimamisha usafiri kwenye barabara hiyo yenye shughuli nyingi kwa siku mbili.
Kila siku wanaingia, hakuna siku ambaye moja inaonekana ya kuingia. Kila mara wanaingia hapa kutuangaza tu. Hii ni kugonga gonga kwa nyumba lako, kuingia kwa nyumba kila mara. Kuenda na mifuko yetu yote wanaenda naye yote mpaka sasa hivi tumebaki maskini, hakuna kitu. Sisi hatuna kitu kusema kweli. Yote mifuko yetu ilienda yote. Hata ukiangalia mboma hii ni mtoto wa mbuzi iliachwa. Ingine yote inaenda. Tunaachwa tu hapa.
Serikali ilipanua wigo wa operesheni Maliza Uhalifu hadi sehemu za eneo la mashariki katika maeneo kaskazini mwa kaunti za Meru, Isiolo na Marsabit, ambapo majambazi wanaaminika kutoroka kufuatia kukithiri kwa operesheni hiyo katika kaunti za Turkana na Samburu. Mwaka uliopita, katika kilele cha mashambulizi ya ujambazi, aliyekuwa waziri wa usalama Kithure Kindiki aliahidi kutangaza mkoa wa Igembe kama eneo lenye matatizo. Waziri huyo ambaye sasa ni naibu rais pia aliahidi kuleta mawakala wa usalama pamoja ili kufanya operesheni na kufurusha majambazi hao. Hili halikufanyika, jambo ambalo limezidisha makovu ya ukosefu wa usalama katika eneo hilo.
Margaret Kimathi, NTV, katika kaunti ya Meru.